Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupa tena ya leo. Nitafanya tu revision kidogo kwenye somo letu hili la nguvu ya dhabihu juu ya eneo lile ambalo tulikuwa tumelipita, na baada ya hapo nitaendelea hapo mbele. Amen. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupa ya kupata kibali hiki cha kurudia somo hili. Kwa hiyo kuna mahali nitarudia, lakini kuna maeneo mengine, lakini kuna vingine pia nimeviongeza. Bwana Yesu atusaidie. Lakini pia unaweza ukanipata kwenye channel yetu ya YouTube, ukaandika yale maneno pale hivi zile nukta pacha Jordan Materu, ukasubscribe, ukalike, unaweza ukacomment, ukasikiliza. Kuna mafunzo yako mengi pale, lakini muda sio mrefu tunamwamini Mungu tutaanza kuwa live kwenye channel hii ya YouTube. Amen. Tunatamani tuwafikie kwa ukaribu kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaichukua hiyo channel kadri tunavyozidi kuendelea, siku sio nyingi. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana baridi mpaka mfukoni. Ai, mwambie mwenzako usiwe na baridi rafiki yangu. Na mtu ukimshika vidole saizi hivi atamani. Amen.
Amen.
Ehe, niombe nitoke hapo. Si kuna mtu amepata shida hapo? Kuna mtu ambaye amepata shida hapo? Niombe nitoke hapo. Ni somo letu linazungumzia kwa habari ya nguvu ya nini? Mada kuu ni nguvu ya nini? Nguvu ya madhabahu. Na tulizungumza kwenye jambo hili la kwanza, tukasema kwamba sadaka ni njia mojawapo ya kukuunganisha maisha yako mwenyewe na vizazi vyako katika madhabahu husika. Ndiyo maana Yesu alifanyika sadaka ili tuwe na mamlaka na ukuhani katika ufalme wa nani? Katika ufalme wa Mungu. Kisoma kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 28, maandiko yanasema kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unamwona ni mtu mmoja ameteseka, ni mtu mmoja amekubali kuutoa uhai wake, lakini ili tu sisi tukae hapa kwa amani, ili tu sisi tuliitie jina la Mungu wetu, ili tu sisi tuwe na amani kwenye maisha, ili tu sisi tuwe watu wenye afya njema, ili tu sisi tunaona ni mtu huyu mmoja. Jamani, tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo sadaka ni kitu kinachomconnect mtu na madhabahu, na si wewe tu peke yako, inakuconnect wewe pamoja na vizazi vyako. Tutaona tu vizuri huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia pia Zaburi ya 50 mstari wa 5 na wa 6, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Biblia inataja aina mbalimbali za utoaji wa sadaka. Tukasema unapozungumza sadaka au utoaji, tunazungumzia ulimwengu mkubwa sana. Sadaka au dhabihu ni siri ya nini? Ni siri ya ulimwengu. Jamani, tunaelewana vizuri tunapozungumza? Kwa nini nafundisha hili somo? Natamani tufanyike wasiowezwa kibiashara, tufanyike wasiowezwa kiuchumi. Ndio maana nakufundisha hiki kitu, tufanyike wasiowezwa na magonjwa. Hivi kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama mnielewi? Yaani nataka ufanyike mtu hatari duniani. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alishatuletea hiyo mamlaka na huo ukuhani. Tunaenda sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa lugha ya Kiingereza tunaita sacrifice. Ni zaidi ya sadaka ambazo tunafanyaje? Tunatoa leo. Nilizungumza ile siku ya Jumapili. Lakini huwezi kuona mabadiliko katika maisha kama hutaamua kutoa nini? Au kujitoa. Yaani hutaweza ukaona mabadiliko katika maisha kama hautaamua kutoa sadaka au kujitoa wewe mwenyewe. Angalia ndani ya kanisa linakuwa duni badala ya kuinuka. Nilisema kila inapoitwa leo kwa sababu ya watu kutokufanyaje? Watu kutokutoa sadaka au kujitoa. Hapa nataka ujue kwamba umasikini hauondolewi na maombi, unaondolewa kwa kujitoa kwa bidii na kutoa sadaka.
Kuna watu wale wameshazoea kuambiwa ile pokea, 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 pokea magari, pokea, endesha, endesha, pokea. Hana kazi anayoifanya, halimi, hauzi mkaa, hachomi mahindi, anaambiwa nini? Pokea nini? Pokea gari. Hamnaga kanuni ya hivyo kwenye Biblia, ndugu zangu. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Ndivyo Biblia inavyofanyaje? Inavyosema. Kwa hiyo kinachotakikana ili umasikini uondoke kwetu, moja, bidii. Jambo la pili, sadaka. Jamani, tunaelewana vizuri? Jamani, tunaelewana vizuri? Kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile 28, maandiko yanasema utakapoisikia kwa bidii na kutunza maagizo ninayokuagiza hivi leo, na baraka hizi zitaambatana pamoja na wewe. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Kitabarikiwa na chombo chako cha kufanyia nini? Cha kukandia unga. Kwa hiyo mambo ni manne. Ili ule vizuri, mwambie mwenzako kazi. Ili uvae vizuri, mwambie mwenzako kazi. Ili unywe vizuri, mwambie mwenzako kazi. Ili uwe vizuri, mwambie mwenzako. Mambo ni mangapi? Moja. Mambo ni mangapi? Moja. Semeni kwa nguvu huku. Moja, mbili, tatu, nne. Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza sadaka au sacrifice katika ulimwengu wa roho, ni kitu kinacholeta baraka, na sio utakatifu ndio unaoleta baraka, no. Na sadaka imebeba siri kubwa sana katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Tuliangalia hawa jamaa, tuliwaangalia hawa jamaa hawa. Hawa jamaa ni kazi yao, tukasema ni wao kazi yao ni kusoma nyota na kupiga nini? Na kupiga ramli. Sasa leo nimekuletea andiko lake kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ya 22 mstari ule wa 38 na 41. Balaamu akamwambia Balaki. Sasa naangalia watu leo kwenye maisha tunavyoteswa na hawa jamaa. Balaamu akamwambia Balaki, tazama nimekujia. Je, mimi sasa nina uwezo wowote wa kusema neno lolote? There is a question mark there. Si ndio? Ehe, neno lile Mungu atakalolitia kinywani mwangu ndilo nitakalolisema. Balaamu akaenda pamoja na Balaki, wakafika Kiriati Husoti. Balaki akachinja ng'ombe na kondoo, akampelekea Balaamu na wale wakuu waliokuwa pamoja naye. Angalia mstari wa 41, anasema ikawa asubuhi Balaki akamchukua Balaamu akampandisha hata mahali pa juu, maanake akampeleka penye madhabahu, mahali pa juu. Tunaenda sawasawa. Na kutoka huko akawaona watu hata pande zote za mwisho. Yaani jamaa anapanda kwenye madhabahu, anapofika kwenye ile madhabahu anaona watu na wanachokifanya. Hivi naeleweka vizuri? Kwa hiyo kuna watu wana uwezo wa kwenda mahali halafu wakasoma maisha yako brother, unavyoamka, unavyolala, unavyosafiri, yani wanajua in and out ya maisha yako. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Sasa angalia 23:1. Balaamu akamwambia Balaki, si ameshawaona watu? Nyie watu we, ameshawaona watu tayari. Anamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba. Madhabahu ngapi? Madhabahu saba. Ehe. Ehe. Ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba. Hivi unajua kuna kijana na mwanaume? No, kuna mvulana. Kuna mvulana? Sijasema hivyo. Kuna mvulana na mwanaume. Hivi siko hivyo? Mtaalamu wangu, siko hivyo? Ndio, kuna mvulana na kuna mwanaume. Sasa hapa hajaambiwa andaa ng'ombe kijana, ameambiwa andaa ng'ombe saba waume. Ehe. Na kondoo waume ngapi? Sio nani vidume vya kondoo. Tuandalie kondoo waume saba. Tunaenda sawa sawa. Balaki akafanya kama alivyonena Balaki. Ehe, na Balaamu Akatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mmoja juu ya kila madhabahu. Juu ya kila nini? Madhabahu zimejengwa saba, ng'ombe waume saba, kondoo waume saba. Kwenye kila madhabahu wakatoa ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja kwenye kila nini? Kwenye kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya kilima. Wewe piga mahesabu. Balaki amemwambia Balaamu, nataka unilaanie taifa la Israeli. Nataka ufanyeje? Yaani ulipige laana. Hawa jamaa wakitembea, jamaa alichofanya kwanza akapanda kwenye madhabahu kwanza, akapandishwa mahali pa juu. Akawaona watu, akaona maisha yao, akaona hali zao za kiroho, akaona hali zao za kiafya, akaona hali zao za kiuchumi. Alipomaliza akajua, aha, sasa sikiliza nikwambie, hawa jamaa ili tuweze kuwapata kirahisi, jenga kwanza madhabahu saba, alafu niandalie ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Umeelewa vizuri? Alafu kila ng'ombe na kondoo mmoja peleka kwenye nini? Kwenye kila madhabahu. Tunaenda sawa sawa. Wamemaliza, wamepeleka kwenye madhabahu, wakaambia kaa karibu na sadaka yako, kaa nayo karibu, usiondoke hapa, kaa nayo karibu. Amekaa karibu, akasema mimi ninaelekea nikasikilize Bwana ananiambia nini juu ya hawa watu. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kumbe kuna watu kwenye huu ulimwengu ana uwezo wa kukutolea si sadaka moja, sadaka kadhaa kwenye madhabahu kadhaa. Unapokuja kwenye maombi hapa, Mungu uliye hai, ninavunja hiyo madhabahu hiyo. Hujasema hizo, umesema hiyo madhabahu. Tunaenda sawa sawa. Na ninakamata na sadaka, ninatoa hii sadaka kwa ajili ya kupindua hii sadaka iliyotolewa. Sadaka inapinduliwa kwa sadaka, brother. Agano linapinduliwa kwa nini? Kwa agano. Mwenzako ametoa sadaka saba kwenye madhabahu, no, ametoa sadaka ng'ombe 14 na ng'ombe saba na kondoo saba, manake 14. Wewe unakuja unapanda na ng'ombe mmoja na kondoo, alafu unakwenda kufanyaje? Naenda kupindua sadaka iliyotolewa juu ya biashara yangu, na kwenda kupindua sadaka iliyotolewa juu ya elimu ya watoto wangu. Umepanda na kondoo wako, umepanda na ng'ombe wako, alafu ukitembea namna hiyo unasema hamna aliyenizidi hii sadaka. Kumbe wenzako alishatoa ng'ombe saba na kondoo ngapi? Na kondoo saba. Kwa hiyo unaharibu madhabahu moja, kumbe kuna madhabahu nyingine sita zenyewe zinaendelea kupambana na maisha yako. Alafu unafika mahali unasema kama ni sadaka, mbona ninatoa? Mbona nafanyaje? Mungu atusaidie. Angalia uaguzi wa kwanza na wa pili wa Balaki na watu wake wa Moabu, wanakusudia kupata ushindi mkubwa dhidi ya wana wa Israeli ambao utaleta uwezekano wa kuwafukuza kwenye nini? Yaani tageti ya Balaki ni kuwafukuza Israeli watoke kwenye hiyo nchi yao. Kama vile leo kuna watu tageti yao ni kuhakikisha sokoni hautakaa, ni kuhakikisha kwenye eneo la kibiashara wanakofanya wafanyabiashara wengine hautakaa. Balaki anataka kuwafukuza, na ili awafukuze lazima kwanza aachilie kitu kinachoitwa laana, alafu na sadaka. Hivyo wanamwamuru Balaamu kuwalaani wana wa Israeli 22:7, na wakati anapofika wanatoa kafara ili kumfanya Mungu akubaliane na laana hii, lakini Mungu alishamwambia Balaamu asifanye nini? Asiwalaani. Hawa jamaa tuliwaona hawa Jumapili, tuliwaona hawa jamaa. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Sasa angalia hapa, tukasema hawa watu wanataka kukulaani kibiashara. Yaani kuna mtu tu anatoa sadaka ili tu kukulaani kibiashara. Kuna mtu anatoa sadaka ili tu kukulaani kielimu, ili tu kukulaani kiafya, ili tu kukulaani kwenye hiyo ndoa usikae. Ukiangalia mwanzo mlikuwa mna majina mazuri mnaitana.
Asante brother. Baby, sweetie, ehe. Ni hani, lile la kwako ndio hani. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunaitanaje? Huh? Wewe. Wewe. Ai. Ehe, tunaitanaje leo? Mbona tu niko upande wa baba. Ehe, tunaitanaje leo? Hmm? Wewe mama fulani. Wewe mama fulani. Wewe baba fulani. Yaani wewe utafikiri kuna kosa hilo ulifanya. Hivi unajua wewe? Yaani wewe ni mhalifu eti. Wewe. Mtu akikuita wewe maana yake umeshakuwa mhalifu tayari. Lakini kumbe kuna watu wameenda kuachilia kitu kinachoitwa laana. Na hiyo laana wakaimarisha kwa kitu kinachoitwa nini? Sadaka. Sio kama kuna mtu ananielewa. Na hata kimaendeleo wanawaita watu ambao wanajua kabisa watajua kiwango cha nguvu ulizonazo, na ndipo kinatolewa kiwango cha sadaka juu ya aina ya laana wanayotaka kuiachilia. Wanajenga madhabahu, tena si moja. Maana yake kila madhabahu inakudhibiti na inakuwa na uhalali kabisa sababu ya sadaka iliyofanya nini? Iliyotolewa. Jamani, tunaenda sawa sawa. Yaani kazi ya hizi madhabahu, kwa nini zinapewa sadaka? Zinapewa sadaka ili kuhakikisha zinakudhibiti, hauchomoki mahali. Yaani ukiinua kichwa tu namna hii, umeenda kukopa sijui ni CRDB na nyumba utauza. Umeenda sijui kukopa ni kausha damu na nyumba utauza. Alafu unaweza ukafikiri tu ni jambo la kawaida, mbona nimeshindwa kuendesha? Kuna watu walishaona uwezo uliokuwa nao, na walipouona huo uwezo wakajua huyu lazima tuuzimishe huu uwezo asifike mahali. Yuko binti mmoja alikuwa na sasa, kama kuna watoto nyinyi mimi sijui ni sasa sijui nitumie lugha gani. Okay, alikuwa anatokwa na zile damu za kina siku ya kina mama, niseme hivi, si nikisema hivyo ni sawa eh? Tunaelewana vizuri eh? Sasa yule binti akaenda kwa shangazi yake akamwambia, shangazi, aise, hii hali sasa ni mwezi wa 6, hazinyamazi hazikomi. Shangazi akamwambia, sasa nenda kachukue kitenge kipya. Una rafiki yako shuleni? Akamwambia ninaye. Kachukue kitenge kipya. Akaenda akachukua kitenge kipya. Alipofika shangazi akamwambia, kisemeshee hiki kitenge. Akaanza kukisemeshea, ewe kitenge, huu ugonjwa ulionipata ukaondoke na wewe. Hii inakuwa ni zawadi ya kuagia, unabebeshwa na kubebesha kila chochote kilivyo. Alipomaliza akamwambia, nenda shuleni, ukifika chuo mwambie rafiki yangu, likizo hii nimeona nikuletee nini? Zawadi. Yule mtu alipofika tu akapokea, amefika ambia, I say, kwanza simama basi bana, na wewe rafiki yangu, acha mambo yako kwanza. Si unajua lile kumbato la marafiki eh? Wanafurahia, hey, mbona mashavu imeongezeka kidogo. Hai, say, kumbe chuo kinachosha. Baadaye akamwambia, nimekuletea zawadi rafiki yangu. I say, basi. Akampa zawadi, mwenzake akafurahia, akajitanda. Si mnajua mama eh? Jamani, mbona mama kama sio ampo hapa? Si mnajua mama eh? Akajikumbatia nayo kwanza. Wow, jamani kizuri, jamani kizuri. Yeye si imefanya. Ali ile tu kumbato pale pale. Pale pale shida ikahama ikaenda upande wa ngapi? Upande wa pili. Sasa akaanza kumwambia rafiki yake, rafiki yangu, mbona mimi ile hali kama ya kwako imekutokea? Anasema sijui, labda ni hiki chumba tunacholala. Sio chumba tunacholala. Soma Biblia yako, kuna kitu kinachoitwa zawadi ya kuagia. Jamani, tunaenda sawa sawa? Jamani, kuna mtu ananielewa? Sasa piga mahesabu, ni wangapi leo wamekulisha? Ah, okay, tutakutana naye huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wanajenga madhabahu, nimesema tena, sio hawatoi tu laana, bali wanaambatanisha na kiwango cha sadaka ili kuhakikisha laana hiyo haikuachii kirahisi. Hebu jaribu kufikiri, ng'ombe 7 na kondoo 7 waume, zote zilichinjwa. Huyu mtu anaachiliwa vipi kama hatakubali kuwa mtu wa sadaka? Niambie brother, anaachiwaje? Jamani, tunaelewana vizuri? Huyu mtu anaachiwaje? Kwa hiyo nafikiri juzi tulitembea mpaka hapo, lakini tukajiuliza hapa, ulishawahi kujiuliza ni watu wangapi waliowahi kukutolea sadaka ili tu wakuweze kibiashara, ili tu wakuweze kiuchumi, ili tu wakuweze kiafya, ili tu wakuweze kielimu, ili tu uwezekane? Ulishajiuliza?
Kwani kuna mtu anafuatilia maisha yako? Hivi ni vitu vya rohoni. Ukitembea mwilini, hata hapa ninavyofundisha, ukiwa mwilini unaweza usinielewe. Unaweza usifanyeje? Usinielewe. Unaweza usinielewe. Sure, I'm telling you. Lakini ni vitu vya kiroho hivi. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Ezekiel sura ile ya 37 mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema Mungu akamwambia, maandiko yanasema akamchukua nje katika roho ya Bwana, akampeleka panapo bonde, akaiona mifupa mingi sana. Ezekiel ni nabii mkubwa kati ya manabii wakubwa wangapi? Wanne katika Biblia. Jamani, tunaenda sawa sawa? Sasa nabii huyu hakuwahi kuona mifupa mingi katika Israeli, lakini anapochukuliwa nje katika roho ndio anaona nini? Anaona mifupa mingi sana. Alafu mwisho ukisoma mstari ule wa 11, maandiko yanasema Mungu akamwambia Ezekiel, mifupa hii yote unayoiona ni nyumba yote ya nani? Ya Israeli. Wao husema, kumbe ni watu wanaotembea. Hamjawaona bodaboda wanaendesha bodaboda, we machozi imefika huku, lakini yeye mkavu, alishakausha ujamaa, lakini anatembea tu inalia kama nyuki. Wewe uliyepakizwa unaambia punguza mwendo, ukiangalia machozi imefika huku, lakini yeye ukimwangalia kikugeukia hivi anakuambia ni hapo tumeshafika. Yeye ni mkavu. Watu wameshafanyaje? Wameshakaushwa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ukitaka kuamini na kujua hivi vitu nimekwambia ni vya kiroho, sio vya kimwili. Hivi vitu ni vya kiroho, sio vya nini? Vya kimwili. Kuna saa tutasema hapa tusimame tuombe. Tunaposimama hapa kusema tusimame tuombe, tunaposema hapa tusimame tuombe, unaweza ukashangaa. Yaani unaweza ukashangaa kitu cha ajabu sana. Kuna wengine hajui aanzie wapi, mwingine hajui hata hiyo nguvu hana, haelewi afanye nini, yaani yupo, yaani haelewi afanye nini. Lakini hivi vitu nimesema ni vitu vya kinini. Au utamkuta pambio inapigwa tu hapo, watu wanaimba vizuri sana, nimekombolewa na Yesu aliye. Yeye amesimama tu namna hii, haelewi. Sasa usimcheke huyu mtu, kiroho, kimwili anaishi, lakini spiritual alishafanyaje? Spiritual alishakaushwa siku nyingi. Sio kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. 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 Wiki iliyopita pia tuliangalia hizi jamii. Kuna jamii wao wanatoa nini? Wao wanatoa sadaka, si ndio? Kila baada ya kipindi fulani. Tukasema ni ili tu magari yao yatembee barabarani, ni ili tu maisha yao yaweze kuendelea kutembea na kufanyaje na kadhalika na kadhalika. Lakini sisi tunasema ni kawaida yao, au sijui ni nini yao. Sio kawaida, watu wanajiimarisha. Kanuni ya Mungu na miungu kuachilia baraka ni moja, kwa njia ya nini? Kwa njia ya sadaka. Angalia Ibilisi kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 6, sura ile ya 4 mstari wa 6. Ibilisi anamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Sasa shetani anamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa hayo, maana humpa kila nimpendaye. Kwa hiyo kanuni ni moja. Jamani, tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo eneo la sadaka ni eneo lingine kabisa. Ili tuweze kuwa pale tunapopaswa kuwapo, tunapaswa kusacrifice. Mrs. Doctor, Mungu akikufungulia maisha unayotakiwa kuyaishi, yaani ukachungulia tu hivi alafu ukaondolewa, I say utapambana duniani si kawaida. Jamani, tunaenda sawa sawa. Baraka zimefichwa sana kwenye kitu kinachoitwa nini? Utoaji. Ukitaka kanisa lisonge mbele, shughulikia eneo la utoaji ambalo tulizungumza. Tuliangalia pia kitabu hiki cha Samueli. Hawa Wafilisti wanakuja kwa ajili ya kupigana na taifa la Mungu. Alafu Samueli anatoa nini? Anatoa sadaka. Na anapotoa sadaka, unaona Mungu anakuja kuwaingilia kati. Anasema ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, walakini Bwana Akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana, manake Mungu ikabidi aingilie kati. Kwa hiyo Mungu anaingilia kati kwa kitu kinachoitwa sadaka. Hivi nimeeleweka vizuri? Kamuulize mtu mmoja anaitwa Isaya, anampelekea mtu anaitwa Hezekia ujumbe, anamwambia kufa utakufa hakika. Hezekia akajua, sawa, huyu sio final say, huyu sio sauti ya mwisho. Jamani, tunaelewana vizuri? Akajua tu kabisa huyu sio sauti ya mwisho, ipo sauti ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema akageukia ukutani, akaanza kulia, Mungu uliye hai, jambo la kwanza ninaomba kumbuka sadaka zangu. Lakini ndani ya zile sadaka palikuwa pana kitu kinachoitwa maombi. Kwa hiyo naomba ukumbuke sadaka zangu zilizokuwa zimebeba kitu kinachoitwa maombi. Kwa hiyo sadaka ya Hezekia mfalme inamgeuzia mauti, inamtamkia tena uzima wa miaka 15. Hata usipopiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sina haraka eti, unajua sitaki kukimbia haraka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaenda sawa sawa. Kwa unashangaa naongezewa miaka mingine 15. Mchezo. We mtu amekuja, mtumishi wa Mungu amekuja kwako, anakuambia kufa utakufa hakika. Hivi kuna kauli nyingine tena utasemaje? Wewe utafanyaje? Jamani, nawauliza, wewe utasemaje? Eti wewe utasemaje? Mtu amekuja huko ti ti ti, alafu ni mtu anayeaminika. Karibu chakula mtumishi wa Mungu, sijaja kula kwako. Basi karibu tu hata ukae kwenye kiti, wala sina muda wa kukaa, mambo ni mengi. Basi karibu mtumishi, ulikuwa unasemaje? Bwana asema kufa utakufa hakika, wala hautaishi. Alafu jamani kamaliza. Manabii wa zamani walikuwa achana nao manabii wa sasa hivi eti anajiita nabii wewe. Nabii alikuwa akishakupa ujumbe hivyo, kufa utakufa. Jamaa na virago vyake, huyo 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 usho, anaenda zake. Jukumu ni la kwako, uamue kusuka au uamue kufanyaje, kunyoa. Haiko kwake tena. Jamaa ameshatoka hapa, amefika Makuyuni. Hezekia amemlilia Bwana, akamwambia kumbuka sadaka zangu, kumbuka na sala zangu. Anapomlilia Bwana, Isaya yuko Makuyuni, na kipindi kile walikuwa hawana magari, ni jamaa wanachapa na mguu. Anakuja hapo, Mungu anamwambia aise, Isaya anamwambia sema Bwana, niko hapa na kusikiliza mtumwa wako. Hebu rudi kwa Hezekia, mwambie sala zake na sadaka zake nimeziona vizuri sana na nimezikumbuka, mwambie hata kufa. Binadamu wa kawaida unakasirika, lakini kwa sababu jamaa amepewa ujumbe akaanza kuchapa malapo, anarudi kwa nani? Kwa Hezekia. Huyu ndio Hezekia wangu leo. Ile soda ipo, leta sasa nikae na kiti ninywe. Jamaa anagonga, naambia hautakufa tena. Mungu amesikia na kuona sadaka zako, utaongezewa miaka mingine 15. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliangalia pia hao jamaa wanavyotoa nini? Angalia huyu mnyama, si mnamuona huyu mnyama eh? Huyu mnyama angalia anavyochinjwa, na sio mmoja. Ukiangalia hapa kuna damu zimeshatapakaa. Huyu bado hajachinjwa, kuna damu bado unaziona zimefanyaje? Zimetapakaa. Maana yake yani ni sehemu anakochinja. Huyo mnyama unayemuona, kuna watu wameenda, njoo njoo mtu mmoja, njoo mtu mmoja, njoo mtu mmoja, njoo Amani, njoo mbe. Richatiki kiuchumi hawai. Sasa huyu ni sadaka yetu. Huyu ni nini? Ni sadaka yetu. Sisi baadaye tutaitoa hii sadaka yetu. Sawa sawa eh? Haya, kila mtu aje. Ngoja tusifanye hivi. Huyu jamaa tunaweza tukamwachia shida. Naombeni mtu mwenye 10,000. Si utoe 10,000 nini jamani? Ha? Mtu mwenye 10,000 moja. Oi.
Aha. Egambe miguu. Egambe dwa. Haya, na nyingine hii hapa. Asante mama. Asante mbe. Sasa hii moja hii baadaye kitimoto mtumishi. Haya. Sasa njoo, sikiliza. Njooni. Shika, hii ni sadaka. Hii ni sadaka tunayoitoa watu wote hapa. Tumeelewana vizuri eh? Tunaitoa watu wote hapa. Haya. Nyosha basi sadaka, ishike hivi na mikono miwili baba. Inyoshe hivi, ishike hivi. Hivyo mbe. Haya. Mimi naanza mimi. Sasa na utasimama baba ukaeleza shida zako pale. Ninafika hapa. Ewe sadaka tunayekutoa, magonjwa yangu yote yaende na wewe. Umasikini wangu wote uende na wewe. Shida zangu zote ziende na wewe. Watoto wangu wakawe vichwa. Ujinga kwa watoto wangu uende na wewe. Amen. Nenda baba. Katangaza habari zako pale. Tangaza habari zako pale. Nena kabisa. Zungumza habari zako hapo. Zisemee hapo habari zako. Haya, nenda mama kasemea habari zako pale. Nyanyuka basi chapuchapu. Nenda kasemea habari zako pale. Nani mwingine nimpe favor? Brother. Nenda kasemee shida zako pale. Nenda weka maneno yako kwamba una shida duniani. Kama mimi mwenyewe mtumishi nimesema za kwangu, wewe una mambo yako. Nani mwingine? Nani? Monica, kaseme za kwako pale. Nenda kazielezee pale. Weka mambo yako pale. Sema. Sema. Engineer, kaseme ya kwako pale. Kaseme tabu yako pale. Nisije nikapendelea na upande huu. Nani hapa? Nani hapa? Nenda kaseme shida zako pale. Nenda. Nenda. Haya, na mzee mmoja tuwakilishe huko. Haya, nenda. Sema, yani maanisha, maanisha, maanisha. Jamaa tunaenda vizuri eh? Kuna nani mwingine anataka niambie mtumishi na miacha nikaseme? Nyosha. Ah, nenda, nenda. Nenda akaseme. Sema kwa uaminifu kabisa. Sema kwa uaminifu kabisa. Sema. Nani huku nyuma mwingine mmoja? Nyosha huko. Nenda, nenda. Nenda akaseme. Sema pale. Nani mwingine? Mshirika. Nenda akaseme. Sema. Eleza. Eleza, sema kabisa. Sema. Sema. Ndio kitu kilichokuwa, mnaona hichi kitu watu wanachokifanya nyie watu, ndio kitu kilichofanyika kwenye ule mfugo mnayemuona pale. Watu wanasema, watu wanazungumza, watu wanaweka shida zao, watu wanaeleza, watu wanaeleza, na ndio maana sio kila sadaka ni ya kula. Understand me nyinyi watu, sio kila sadaka unayokutana nayo hata kule madhabahuni, sio kila sadaka ni ya kula. Zingine achia watu wengine wakale. Jamani, tunaenda sawa sawa. Hamjawahi kujiuliza kwa nini watoto wa wachungaji ni walevi? Hamjawahi kujiuliza? Kuna watu walitoa sadaka wakasema ulevi, nenda na wewe, nenda na wewe, nenda. Akimaliza wewe ukiingia tu ukachukua ukala, tayari ile roho imefanyaje? Imeingia. Sasa piga mahesabu, kila mtu ameeleza shida yake hapo. Nenda kaeleze mama, nenda usiogope. Nenda mzee, eleza shida yako pale. Angalia, huyo ndio yule ng'ombe wetu yuko kwenye mti pale. Kila mtu anaeleza nini? Shida yake. Kila mtu anasema kwamba hii sijui nini, magonjwa ya kurithi, sijui kitu kitu gani, sijui biashara yangu. Kila mtu ameeleza cha kwake pale alichofanyaje, alichokieleza. Sasa leo unakuja ile kitu pale inatolewa sadaka. Angalia baba, peleka kule madhabahuni. Moses, uchukue basi ile kitu upeleke kule, ukaweke kule madhabahuni kwa kanuni zake. Moses, peleka kule madhabahuni ile sadaka kwa kanuni zake, maana kuna kanuni zake. Ha! Hivi kuna mtu ananielewa? Ndio maana nilisema kama haujakaa kiroho unaweza usini understand vizuri. Watu wengi leo tuna bahasha inaitwa bahasha ya shukrani. Unatoa tu sadaka mazoea, hauisemeshi hiyo sadaka. Bebesha mamizigo yako kwenye hiyo sadaka. Usilete tu shukrani yangu kwa Mungu eti unaenda mbele unatoa ili na mimi nionekane na mwinjilisti nimeenda kutoa sadaka. Ibebeshe mizigo yako hiyo sadaka. Jamani, tunaenda sawa sawa. Ni magonjwa, isemeshe hiyo sadaka. Ni taabu gani, semesha.
Amani haipo kwenye ndoa. Kamata hiyo sadaka isemeshee. Ukimaliza kuisemesha, unaipeleka kule kwenye madhabahu ya Mungu kama wengine. Ukifika hapo, weka. Na unapoiweka sadaka yako pale, usiiweke kwamba nimemwekea mwinjilisti. Wewe usitake kujua atakula mwinjilisti, atakula mchungaji. Wewe peleka sadaka yako, ninampelekea Mungu. Tena kwa unyenyekevu, ninampelekea Mungu, ninampelekea Mungu. Mungu nimekupa hiyo, mimi sitaki kujua atakaye kula. Watu wengi leo tunatoa sadaka, hatutoi kwa Mungu, tunawapa watu. Umenielewa brother? Hamna fimbo huku ndani. Badala ya kumpelekea Mungu sadaka, tunampelekea mchungaji sadaka, tunampelekea mwinjilisti sadaka, tunapeleka usharikani. Unapoitoa peleka kwa Bwana, peleka kwa Bwana. Wale wenye taratibu zile wakila watajua, wakifanyaje watajua. Mimi nimepeleka kwa Bwana, mengine hayanihusu. Jamani, tunaenda sawa sawa? Hawa watu angalia, kila mtu amesemesha shida yake, alafu ikimalizwa yule ng'ombe anakatwa shwa. Akimalizwa kukatwa, ni nani wanaokula? Nani wanaokula? Jifanyeni hamjui, na kati Jumatatu na zile wiki zilizopita mlisaga nyama mbaya kabisa. Sasa hizi mnajifanya eti sio sisi. Sisi ndio tunaokula. Kumbe limnyama limesemeshwa, limeambiwa hapo habari zake, limemaliza. Unaambiwa baba, tunavyokupenda tumekuletea nyama mkuu. Na unasema he he he, asanteni sana, asanteni sana. Mungu mzuri sana vijana. Sana. Unakula. Kuna mtu ananielewa kitu nakisema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwenye hiyo picha, huyo ng'ombe tuliyemuona tayari watu wameshaweka mahitaji yao hapo, na baada ya hapo ndipo wanapomtoa sadaka. Sasa kwenye hizo nini? Kwenye hizo madhabahu, wengine wametaja roho zinazowasumbua za magonjwa, na wengine wakataja roho za uzinzi, wengine wakataja roho za kukataliwa, na sasa wanatoa sadaka. We unakula, ujue hautakuwa salama. Hautakuwa nini? Salama. Na ndio maana mimi katika kitu ambacho sifanyagi nacho mchezo ni kitu kinachoitwa sadaka. Sitaki kufanya nacho mchezo. Ni kitu hatari sana. Ni kitu hatari sana. Sana. Kitabu kile cha Hesabu, basi Israeli akakaa Shitimu. Hesabu 25:1-5. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake. Angalia hiki kitu. Angalieni hiki kitu nyewe watu. Angalieni hiki kitu. Basi Israeli akakaa wapi? Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Waliwaalika waende wapi? Sadakani. Ehe. Sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudia hiyo miungu. Baada ya kula tu, wanashangaa wenyewe wanapelekwa kwa nguvu kusujudia miungu ambayo hawakuwahi kuijua. Lakini ni baada ya kufanyaje? Ni baada ya kula. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Ikawa Israeli kujiungamanisha, yani wakawa wameungana tayari, wamekuwa connected. Nini kinawafanya wawe connected? Sadaka. Waka connected na Baali Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori. Kuna nini mbele? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaelewana vizuri? Jamani, tunaelewana vizuri? Angalia, ukicheki hapa utaona hawa wana wa Israeli hawakuwa na shida, Isipokuwa walipokula tu chakula, shida ikawaingia. Yaani ulipokula tu, walipokula tu, shida ikaingia hapo. Jamani, tunaenda sawa sawa. Lakini hizi sadaka zilishasemeshwa, zimevalishwa roho za uzinzi. Nilikwambia wakati nafundisha ile semina ya nguvu ya madhabahu, nikasema, nilimuomba Mungu, nikamwambia Mungu, hebu nipe agano lililoko nyuma ya hizi sadaka wanazozitoa watoto wa mama mdogo. Kuchinja Tanzania nzima ni mchezo. Hapa sijui hapa wiki hizi ziletwa, mwaka huu zimeletwa kondoo ngapi? Na ng'ombe ngapi? Nilipomwomba Mungu nikamwambia nipe hiki kilichokaa nyuma ya hiki kitu. Usiku wake wakati nimelala nikaota ndoto, kamekuja kambwa kadogo, alafu baadaye kale kambwa kamechoka, alafu baadaye kakaanza kunawiri, kakakaa vizuri. Alafu nikashtuka kwenye ile njozi, nikasema Mungu atusaidie. Roho iliyoachiliwa nyuma ya zile nyama ni roho ya uzinzi. Roho ya nini? Ndio maana utashangaa mtoto wako ghafla tu amebadilika. Kwa nini? Nini kimembadilisha? Sadaka iliyofanyaje? Sadaka iliyotolewa. Jamani, kuna mtu ananielewa kitu nakisema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanaingia kwenye shida baada ya kulishwa hicho chakula. Angalia huyo mama, mnamwona hapo? Angalieni huyo mama. Huyo mama anachokifanya anaisemeshea, alafu amefungwa na vitambaa huyo mbuzi. Angalia, kuna huyu huko amevalishwa mpaka na kaniki, yule kule amefungwa kitambaa, alafu yule mama amemkamata huyo mbuzi mguu, anasemesha yale ndio kwa tunasema hapa, ule mfano niliotoa hapa. Anaanza kusemeshea yule mume wangu, sijui kitu kitu gani, sijui anasema mambo mengi hapo, anasema vitu vyake vingi hapo, anasema mama ameniombea muda mrefu, asante sana mama yangu. Jamani, tunaenda sawa sawa. Anasema vitu vingi hapo. Angalia kinachokuja kutokea. Angalia kinachokuja kufanyaje? Kinachokuja kutokea. Ananyanyuka, anashukuru, cheki huyo. Kaa. Anatolewa sadaka. Anatolewa nini? Sadaka. Niliwaambia hivi vitu zile sio nzi. Zile ni sadaka watu wametoa. Na nikasema ni ili tu wawe na majina duniani. Ni ili tu mwanamke yeyote asimkatae. Yaani mwanamke yeyote asifanyeje? Yaani nikifika tu hapa hivi unaanza kujichekelesha na kujishangalisha. Yaani hivyo. Sasa unajiuliza maswali. Mbona si kawaida? Mbona sio nini? Lakini kuna agano nyuma ya nini? Ya sadaka. Jamani, tunaenda sawa sawa. Hizo mnazoziona hizo ni kafara ya nini? Sasa piga mahesabu leo, tunakujaje kuipindua hiyo sadaka leo? Tusipokubali kutoa sadaka, tunakujaje kuipindua hiyo sadaka? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wanaoshughulika. Sasa nikaandika pale wasoma nyota, wa falaki na wapiga bao. Hawa ni watu wanaoshughulika na kusoma nyota za watu, kupiga falaki na kuangalia majira na nyakati. Nilizungumza pia, nimesema kuna vitu nimeviongeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaangalia matukio ambayo yatatukia na yatakayotokea, yanatokea lini na vipindi gani. Lakini pia wanaangalia misimu ambayo patatokea matetemeko, vimbunga, magonjwa ya kutisha na hata vifo vya kufanyaje. Hao wapo. Yaani wao jukumu lao ni kuhakikisha wanaangalia tu hivi ni kipindi. Hao hapo unavyoona wanasoma, yaani wenyewe wanasoma nyota hapo, wanasoma vipindi, wanasoma nini, majira. Jumapili iliyopita nikasema unaweza ukashangaa ni mkulima, badala ya kuingia shambani mwezi wa tatu tarehe 15 ukaweka mbegu chini, unaweka mbegu chini tarehe 15 mwezi wa pili, alafu kuna mvua inanyesha pale pa hizo wiki mbili inaozesha mahindi, biashara imeisha. Alafu hawa jamaa wanajua tarehe za kuingia shambani. Akiingia tarehe 15 mwezi wa tatu, unashangaa mvua zinaanza pale. Ikifika mwezi wa nne wewe ndo unakuja kusema acha nikarudishe mbegu, mvua imeshafanyaje? Imenyamaza. Lakini mahindi yao, jamani, tunaenda pamoja watu wa Mungu. Hawa watu wapo duniani. Kitabu kile cha Hesabu sura ile 28 mstari wa 17, alafu nitaruka nitaenda 19.
Anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia. Mstari wa 19, mwenye kutawala atakuja toka Yakobo, atawaangamiza watakaobaki mjini. Huyu ni mtu anayeitwa Balaamu kwenye kitabu cha Hesabu, ameitwa na Balaki aise, njoo nitolee unabii, njoo nilaanie Israeli. Alafu anajenga madhabahu, anaachilia baraka, anajenga madhabahu, anaachilia baraka. Alijenga kama sio saba ni 12, wanatoa sadaka, wanajenga, wanatoa hivyo, kama sio saba ni ngapi? 12. Jamani, tunaenda sawa sawa. Sasa mwisho huyu jamaa anaona ujio wa mtoto mdogo mchanga anaitwa Yesu atakayekuja miaka elfu kadhaa inayokuja, anaona. Kwa hiyo kuna watoto wako kwenye hivi viuno vyako, kuna watu wameshawaona na wanajua mwaka wa 2050, 2050 atazaliwa mtoto kutoka huko kwenye familia ya kina Mbando, na huyu mtoto aidha inawezekana akawa waziri mkuu wa nchi. Wanaanza kudili naye sasa hivi. Wanadili naye lini? Hivi naeleweka nyewe watu? We angalia, mtu anasema namuona, na kinachomfanya aone ni sadaka zilizotolewa. Namuona, namuona, lakini si sasa. Namtazama, lakini si karibu. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Yaani jamaa yuko hapa anachungulia mwaka wa sasa hivi ni 2000 na ngapi? Na 24, si ndio? Anachungulia mwaka wa ni 3000 na ngapi inakuja? Semeni basi. Anachungulia mwaka wa 3024. Anachungulia. Anasema namuona kuna mtu anakuja. Alafu anasema kabisa na sifa zake. Naye atazipiga piga pembe za nani? Za Moabu, na kuwavunja vunja wana wote wa nini? Mwenye kutawala atakuja, anaona mpaka na sehemu atakakotokea kwa Yakobo. Huyo Yakobo yupo, amezaliwa. Tumeliona vizuri, amezaliwa, lakini kuna mtoto wake, yani kuna mtoto wake anachunguliwa wa miaka 3024 atakayekuja, lakini atatoka kwenye viuno vya nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Balaamu anazungumza kuhusu kuja kwa nyota inayokuja pamoja na fimbo ya kifalme, hizi zote zikiwa ni taswira za ufalme wa baadaye wa Masihi. Na anasema kiongozi huyu wa baadaye atawezesha taifa la Israeli kushinda maadui zake, yaani mataifa yanayozunguka nchi ya ahadi kama vile wa Moabu, wa Edomu, wa Amaleki, wakiwakilisha maadui wabaya kuliko wote wa taifa la Israeli, Wakeni na Waashuru. Wanawakilisha nini? Nataka uone namna ambavyo watu hawa ni hatari sana katika maisha ya watu. Mtu anaona takriban miaka elfu kadhaa inayokuja huko mbele, na anawaambia watu yatakayojiri. Babu, yaani nikikuangalia hivi namuona mtoto wako mfanyabiashara atakayekuja atakuwa anachukua vitu China kuleta Babati, halafu naanza kushughulika naye kuanzia, jamaa, tunaelewana vizuri eh? Naanza kushughulika naye kuanzia sasa. Kama ni vikwazo naweka, kama ni nini vile vingine nafanyaje? Semeni basi. Kama ni ukilema naanza kumwekea kuanzia tumboni, yaani naanza kumwekea kabla hajafika. Ni shida gani naanza kufanyaje? Alafu naimarisha hilo agano kwa njia ya nini? Kwa njia ya sadaka. Sasa subiria, Mungu ameshakuwekea kitu fulani mbele, njoo subiria hicho kipindi. Unakuja kushangaa ni nini hiki. Na hili analiona Balaamu baada ya sadaka nyingi kutolewa na kuchinjwa ili tu alaaniwe mtu juu ya nini? Ya hizo madhabahu za miungu.
Baali aliyokuwa anaitumikia Balaki wakati ule. Wakati jamaa anaona. Kuna watu hapa wamezaliwa ni wafanyabiashara hapa, lakini kuna watu walishaona, na walipoona wameshughulika na wewe kwenye eneo la elimu brother. Waliposhughulika na wewe kwenye eneo la elimu wakakushindwa, wakaja na wewe kwenye eneo la ndoa. Leo ukiangalia unajiuliza, nimeoa kibwengo au nimeoa kitu gani? Lakini hawa jamaa walishajua. Ukapewa yule mwanamke wa ndoto zako, I say unaweza kuupindua ulimwengu. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo wanakuletea mtu ambaye anahakikisha hakufikishi kwenye target. Unakuja na wazo, I say natamani tukajenge geti la kanisa. Anakwambia una akili wewe? Kule kwetu hatujajenga nyumba, unaenda kujenga geti la kanisa. Moja hiyo, mwambie mwenzako moja hiyo. Unamwambia baba tupeleke mtoto shuleni. Jamani, ninapozungumza habari ya kubadilishiwa mume, sisemi tu wanaume, hata mwanamke naye ana uwezo wa kufanyaje? Wa kubadilishiwa mwanaume. Ndio maana pale ndani leo hauko mume na mke, mko Arnold na Schwarzenegger. Ndio wako wapi? Pale ndani. Leo hii umeshamzidi mpaka yule mwanaume uwezo. Anaona sasa hii cha kufanya hapa, acha nichelewe huku. Ukimpigia simu anakuambia bado niko ofisini. Sio yuko ofisini. Amekaa tu mahali kwenye jiwe hapo nje, anasubiria tu muda uende nikakute Clouds FM yangu imeshalala. Lakini kumbe kuna watu walishaona wakafanyaje? Wakabadilisha. Jamani, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie. Mungu anachotaka kwetu sisi ni kufanyaje? Ni kunguruma. Kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 5 mstari ule wa 5, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia usilie. Na mimi nataka niwaambie msilie. Hamjanielewa. Asubuhi ya leo nataka niwaambie msilie. Bado hamjanielewa. Asubuhi ya leo nataka niwaambie kanisa la Mungu, usharika wa Babati, mtaa wa Babati, msilie. Kuna ambao hawajanielewa. Nasema hivi, msilie. Kwenye hizo ndoa zenu msilie. Kwenye hiyo biashara usilie. Kwenye hiyo afya, hata kama wamekutengenezea kansa ya damu, kansa ya mifupa, uvimbe kwenye kizazi, nataka nikwambie usilie. Tazama, kwa nini nakwambia usilie? Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake. Yeye ameshinda apate kuufukuza ugonjwa unaokutesa kwenye maisha yako na viambaza vyake. Yeye ameshinda apate kuirejesha amani iliyokuwa imepotea kwenye hiyo nyumba yako na vile vichembechembe vya upendo. Yeye ameshinda apate kukuhuisha tena kibiashara ili uweze kuinuka tena kwenye hiyo biashara katika jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika maandiko ya kiapokaliptiki ya Kiyahudi, simba mara kwa mara alitumiwa kama ishara ya Masihi mshindi. Jamani, nimeenda sawa sawa? Ya Masihi mshindi. Unaposikia habari ya simba kwenye Biblia, kwenye maandiko ya kiapokaliptiki, yalitumiwa kama Masihi aliyeshinda. Na mimi nataka nikwambie, huyu simba wa kabila la Yuda tayari ameshakwisha kusimama kama Masihi mshindi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka nikwambie kwenye hiyo biashara, nataka nikwambie kwenye hiyo ndoa ya kwako, Nataka nikwambie kwenye hiyo elimu ya kwenu nyinyi mlioko hapo juu, mtashinda na zaidi ya kushinda. Hamjanielewa? Mtashinda na zaidi ya kushinda. Mtashinda na zaidi ya kushinda. Haijalishi walitoa sadaka kiasi gani, lakini sasa tunainuka kwa upya, tutashinda na zaidi ya kushinda. Tutashinda na zaidi ya kushinda. Wafanyabiashara mlioko hapa kwenye hiyo biashara, mtashinda na zaidi ya kushinda. Hata kama walikuwa wametamka mauti, asubuhi ya leo naigeuza hiyo mauti na ninatamka baraka kwenye hiyo biashara. Hata kama walikuwa wametamka mauti kwenye hiyo ndoa ya kwako, asubuhi ya leo ninageuza hiyo mauti kwenye hiyo ndoa na ninatamka na kusema, inuka ukaangaze kwenye hiyo ndoa ya kwako. Inuka ukaangaze kwenye hiyo ndoa ya kwako. Inuka ukaangaze kwenye hiyo ndoa ya kwako. Ninazungumza na watu walioshinda. Inuka ukaangaze kwa jina la Bwana. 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 Haijalishi walisema nini pale kazini, inuka ukaangaze kwa jina la Yesu. Yesu hoye! Yesu hoye! Bwana Yesu asifiwe. Somo hili ni somo la semina. Kwa hiyo tukisema tumalize hapa siku moja hatuwezi tukamaliza. Tumeelewana vizuri? Hatuwezi tukafanyaje? Hatuwezi tukasema tunamaliza. Hatuwezi tukamaliza. Amen. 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 Na kila asubuhi tuko hapa, kazi tunayoifanya ni kugeuza kila walichokitamka kwenye maisha ya kwetu, ni kukigeuza kikatuachilia. Hata kama waliachilia huo ugonjwa ili ufe, nataka nikwambie wataona unaendelea kutembea na kutembea na kutembea mpaka itafika mahali wakuulize upo hivi, ni wewe? Jamaa, tunaenda sawa sawa. Nikiwa afisa wa TANESCO, namaliza na mfano huu. Nikiwa afisa wa TANESCO kipindi hicho, yuko baba mmoja alikuwa ni linesman, site foreman. Sasa yule baba bana alikuwa na kitabu, ana kitabu kiko kama hii Biblia, kiko hivi hicho kitabu, alafu kina picha za wanyama. Kina picha za nini? Za wanyama. Kina picha za wanyama hiki, kama hiki kitabu kina picha za wanyama, mfano tembo, simba, kaa, nyati, sisimizi, vyura, yaani kina picha za wanyama pamoja na wadudu niseme. Sasa yule baba bana amepewa na mganga wake. Ndio maana Mungu nafikiri alikuwa ananipitisha huku kujifunza hivi vitu. Sasa yule baba akitaka tu kukumaliza mahali, yani anaangalia mfanyakazi, ukija yani watu wakishaanza oh fulani anachokifanya anaangalia, anaanza na yule wa uwezo wa chini, anakusomea kitabu hapo. Ndio maana kwa wale wanaohudhuria asubuhi, kuna siku tulipiga uchawi wa vitabu hapo. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Anakusomea kitabu pale, anasoma, anasoma, anaangalia. Sasa yule jamaa, mimi tokea nikiwa huko, namshukuru Mungu nimepata neema hii ya wokovu 2007. Jamaa, tunaenda sawa sawa, eh? Si umri wa mtu, eh? Si umri wa mtu. Hata kama ni juzi, lakini ni umri wa nani? Ni umri wa mtu. Sasa nikiwa pale kazini, nilikuwa naamka maombi asubuhi, alafu naingia kazini. Nikifika pale kazini, sio nyie mnaingia tu eti unaingia ofisini, unaingia hivi, hey, jamani za asubuhi, unaachana na hizo kazi. Nikiingia nasema katika jina la Yesu, ninakamata kila mamlaka za giza kwenye hii ofisi. Ninatiisha na ninaachilia mamlaka ya kimpingu kwa jina la Yesu. Alafu naingia ofisini. Sasa yule baba kuna siku sasa yeye akawa ameniwahi ofisini. Wakati nilipoyasema hayo maneno, amegeuka hivi anaongea na mtu. Njoo basi rafiki yangu. Anaongea na mtu. Wakati anapoongea na mtu, nikashangaa yani mimi kule nimekuja niko nyuma yake, nasema nakamata hiyo, akageuka kama mshale. Akaniangalia, alafu akarudi akaendelea kuangalia, akaendelea kuangalia, kuendelea kuongea na huyu mtu wake. Nikajua hapa Leo amejua ni nani anayekamataga hii ofisi. Jamaa akaendelea kusoma, nenda kakae basi brother. Jamaa akaendelea kusoma vitu vyake, amesoma hapo, amesoma. Siku moja akatupia gomba ikanasa. Naelewa nikisema ikanasa. Jamani tunaenda sawa sawa. Amechanja gomba, amechanja, amechanja, ikanasa. Iliponasa mzee Mbwambo, niko kwenye gari, tumebaki mimi na yeye, vijana wanasimamisha nguzo. Akaniambia, wewe hata uwekewe dawa gani haukamatiki, sijui na nini. Nikasema Mungu ni Mungu wa matendo makuu. Na mimi nataka nikwambie asubuhi ya leo, hao wanaokufuatilia kwenye hiyo biashara watauona uweza na mamlaka ya Mungu uliyembeba. Lazima waje waanguke mbele yako, lazima waje wasujudu mbele yako, lazima waje wainue mikono mbele yako, lazima waje waseme na wewe ni mchawi, waje waseme na wewe ni Freemason. Lakini unawaambia Freemason kwa Bwana, ni mchawi kwa Bwana. Tunashinda na zaidi ya kushinda, tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali waseme hata uwekewe dawa gani haukamatiki. Nilipomaliza nikatoka pale nikaanza kusema ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana. Ukamwinue Mungu kwa kuwa Mungu atakuwa ameachilia ushindi dhidi ya maadui zako. Ukamwinue Mungu kwa kuwa Mungu atakuwa ameyakimbiza magonjwa yaliyokuwa yameachiliwa kwako. Ukamwinue Mungu kwa kuwa leo hata kama mlikuwa mjapiga chai miezi 6, leo Mungu anakurejeshea uwezo, muende mkapige chai katika jina la Bwana wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Inawezekana we na mume wako, we na mke wako mna miezi 3 hamjagonga chai. Leo Mungu anaachilia neema yake, mkitoka hapa mkagonge chai kwa jina la Bwana wa majeshi. Mimi nimesema chai, mtajua wenyewe. Nimesema nini? Simama mahali uliko. Mimi nimesema chai. Bwana Yesu asifiwe. Natamani leo ukamate sadaka zako zote zote zote. Tunaingia kwenye maombi hapa, ukazisemeshe hizo sadaka zako zote. Ukazisemeshe hizo sadaka zako zote. Na unapotoa sadaka usitoe chenji. Igeuze hiyo sadaka yako kuwa sadaka ya kiagano. Amen. Kuwa sadaka ya nini? Kuwa sadaka ya kiagano. Na tunaamini Mungu wa mbingu na nchi kuna neema atakayoiachilia juu ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao umenipa siku hii ya leo. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninaomba rehema na msamaha, toba mbele zako, nisamee mtoto wako. E Bwana Yesu, samee na sadaka nilizozibeba kwa jina la Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, nimejua kwenye huu ulimwengu wako watu ambao wanatushinda kwa sababu ya viwango vya sadaka wanavyovitoa kwenye maisha yao, wanavyovitoa kwa ajili ya biashara zao, wanavyovitoa kwa ajili ya nyumba zao.
Nami saa hii nimezikamata sadaka zangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba rehema juu ya sadaka nilizozikamata asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pale mahali ambapo sikutoa wala sikufanya kwa uaminifu, ee Bwana Yesu, ukanirehemu, ukanisamehe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, nimejua asubuhi ya leo kumbe kuna watu wana uwezo wa kuyasoma maisha yangu na wakatoa sadaka kwa ajili ya maisha yangu, nami saa hii nimeikamata sadaka zangu. Sadaka hizi nilizozikamata, ninaomba Bwana Yesu zikapindue, zikageuze yale maagano ya sadaka nilizotolewa kibiashara, nilizotolewa kwenye ndoa, nilizotolewa kwa ajili ya kuwafelisha watoto wangu kielimu, kwa ajili ya kunifelisha kibiashara, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Biblia inasema kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. Asubuhi ya leo, ee Bwana Yesu, ninatamka kwa kinywa changu, sintawezwa na maagano ya sadaka, sintawezwa na madhabahu za sadaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafanyika asiyewezwa kibiashara, ninafanyika asiyewezwa kindoa, ninafanyika asiyewezwa kielimu, ninafanyika asiyewezwa kiuchumi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Agano lolote lililoachiliwa kwenye maisha yangu saa hii nalipindua hilo agano. Ewe agano uliyeachiliwa kwa ajili ya ndoa yangu, ninakupindua. Ewe agano uliyeachiliwa kwa ajili ya maisha yangu, ninakupindua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakubomoa, ninalibomoa hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuisemesha hiyo sadaka yako wakati tunaendelea kuomba. Semesha hiyo sadaka, weka karibu na kinywa chako. Semesha kama kitendo kile tulichokifanya. Semesha hiyo sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakushukuru Jehova kwa ajili ya wema wako na baraka zako. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa, e Bwana mabwana. Saa hii Mfalme wa mbingu na nchi, ninawasogeza mbele ya madhabahu yako. Ninaomba Jehova, achilia uwezo kwenye maisha yao, e Bwana, kibiashara. Achilia uwezo kwenye maisha yao, e Bwana mabwana, ya ndoa. Achilia uwezo kiuchumi, e Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana mabwana, wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Baba mwema Jehova Nisi, wala hapana kama Adonai Mwokozi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asubuhi ya leo Bwana, tunapindua pindua kwa damu ya Yesu Kristo hayo maagano ya giza, tunapindua pindua kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho adui amekiachilia kwa watoto wako hawa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana, Yehova, wape watoto wako hawa, e Bwana, kunguruma kibiashara, wape kunguruma Jehova kiafya, wape kunguruma e Bwana mabwana kwenye afya za kwao. Hayo magonjwa ya kansa, magonjwa ya kipepo hayana nafasi kwenye maisha yao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huo ugonjwa wa kansa ninaupiga kwa jina la Bwana, ninaupiga kwa jina la Bwana. Toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia maisha ya watoto wa Mungu, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Inawezekana Ni uvimbe kwenye hilo tumbo. Saa hii ninapiga huo uvimbe kwa damu ya Yesu, ninapiga huo uvimbe kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ndiyo, ninaachilia tetemeko la Bwana, tetemeko la Bwana linapita, tetemeko la Jehova linapita asubuhi ya leo, tetemeko la Bwana linapita asubuhi ya leo, tetemeko la Bwana linapita juu yako asubuhi ya leo, tetemeko la Bwana linapita. Hiyo nguvu ya giza, hiyo nguvu ya uharibifu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia katika jina la Yesu. Unaweza ukakaa mahali ulipo. Neno la Mungu. Chomoa hivi vitu, usije ukaviacha hapa, watu wanaweza ka